Peleka mtoto wetu usiku yani hawa.
Yaani unashangaa wewe hamna mtoto pale, huwezi jua kama naye anapenda yale mambo.
Mtoto gani shule yani namaliza mwaka wangu wa mwisho yani watajua wenyewe.
Ngoja. Anapenda na yeye. Ndio maana kaondoka.
Ah, anachokitafuta.
Ndio umeenda kweli jamani sasa hivi.
Nakwambia.
Twende darasani. Wewe Mage, amsha hapo, amsha hizo tako zako hapo chara changu ndio ndandika.
Eti Lili sana kipindi saa 2 jamani.
Nani?
Lili.
Anacho wewe.
Mbona sasa hajaamka mpaka sasa hivi?
Simwamshe au muone?
Yesu ndo ametoka naye jana kumwamsha mwenzio. Yaani umeamka?
Wewe nini wewe hebu niache.
Ndio mnaponichosha.
Kwani nimwambia alale?
Ndio mwenzako.
Hata kama ni mwenzangu.
We Lili. Lili.
Sijamwambia alale mimi.
We Lili. Jamani, we binti. Amka, una kipindi saa 2 siku. Jamani. Nini shida? Hapo amka ujiandae na kipindi. Eh? Muda ume sina kipindi saa 2 mdogo wangu.
Achana mimi.
Eh. Pombe zenu hizo sijui madegani mnaenda huko madisco jamani.
Alijua pombe ni chai. Ah, bado. Kwa kwanza mapema kweli.
Mage umalizi. Muda umeisha huu.
Namalizia. Sasa Mage baadaye, sawa?
Tuondoke tu wote. Lakini huyu ni vizuri kuhudhuria.
Gani sema wewe unadhani amekunywa pombe huyo? Alijua pombe chai. Na bado.
Wewe Mage twende bwana.
Okay.
Fungua usio kuchukua.
Uko wapi?
Kwenye meza.
Sawa.
Ila ananilipia ada mimi. Tana tu hatujuani.
Da wanangu, nimekutana na mtoto huyo mwanangu, pisi ya kwenda yani massive heavyweight championship mwanangu. Sogea tukae.
Wewe dogo mademu atakuua.
Ah mwanangu, oh, karibu karibu karibu.
Wewe dogo mademu atakuua.
Ingia.
Massive mwanangu, yani pisi yenyewe, yani mwanangu umepesuka kinoma.
Vijana kwema jamani kabisa hapa ndani. Basi samahani kwa usumbufu. Kwa majina ya kwanza mimi naitwa Richard Hamdu. Ni agent wa kampuni moja ya kifedha ambayo inaitwa Richards Finance. Kwa kifupi kampuni Richards Finance, yani kampuni ambayo inapeleka kwa tajiri, sawa?
Nini? ya matajiri Inakufanya unakuwa tajiri.
Yes, tulia kijana. Na kampuni hii inasifika kwa sababu watu wengi wamefanikiwa. Sawa vijana?
Yaani wamefanikiwa kivipi?
Okay, hii ni biashara mtandaoni ambayo imesaidia vijana wengi sana. Na kikubwa ni kwamba unaanza kwa kuweka 500,000 wewe wa kwanza, then baadaye una influence watu wengine kuanzia wawili na kuendelea. Nao pia wataingiza shilingi 500,000. Na the way wanavyozidi kuongezeka hao watu, the way wewe unavyopata percent kubwa ya kuwa na pesa za kutosha.
Kwa mzee unakopesha au vipi?
Hii sio kampuni ya kukopesha bro. Narudia tena ili tuweze kuelewana.
Sasa unazitoa wapi?
Hizi ni pesa ambazo unaanza wewe mwenyewe kama mwenyewe, ambapo kuanzia kwanza kwa row package kabisa ni shilingi 500,000. Ambapo 500,000 hii unaanza wewe kudeposit kwenye account yako. Then baada ya hapo una influence watu wawili. Sio mimi kuja kuinfluence watu, mna influence ninyi, si ndio? Na nyinyi pia mna wajibu wenu mkubwa. Sio nguvu nyingi sana, ni akili tu. Influence watu wawili na kuendelea. Then wakati huo nao pia wataanza nao kwa 500,000. The way unavyoingiza watu wengi zaidi, the way na wewe unafanya unapata pesa nyingi kwenye akaunti yako.
Sasa kama kampuni ina hela kiasi hicho, kwa nini msinipe mimi hiyo 500,000 alafu mimi nikawaletea wateja?
kijana, yeah, yes,
Amuoni kama imekaa reverse, yani niwapeni 500,000 alafu bado niwaletee tena.
Okay, tusikilizane jamani, sio taratibu wa kampuni by the way. Na pia kampuni yetu hii inawekeza pesa. Pesa maki zinazungushwa kibiashara zaidi.
Sasa kaka, Hizo 500,000 Yani mimi nitazitoa wapi yani niziweke kwenye akaunti yangu?
Yeah. Ndio. Yani maana yake ni kwamba ni pesa ambayo unakuwa nayo wewe binafsi. Sawa, hapo unaanza wewe kuweka kama capital. Baada ya hapo yani hiyo ni ya kuanzia tu.
Kwa mmesema Mnawekeza.
Baadaye mambo
Yani hizo hela nyinyi kwenu mnawekeza.
Yeah, tunawekeza maki.
Kwa hiyo kampuni yenu haina hela, mnachukua hela kwa wananchi mnaenda kuwekeza.
Okay, nisikilize Kampuni pesa inazo. Lakini kwa kuanzia kwanza unaanza wewe kwanza 500,000. Yaani baadaye mambo yanakuwa fresh kabisa kijana. Okay, nadhani ulikuwa na swali. Ulikuwa unasemaje bro? Yeah.
Tuambie wewe mpaka sasa hivi.
Ndio.
Umefanikiwa vipi? Yaani umefanikiwa.
Kwanza ukiangalia appearance yangu na sadifu kabisa kwa maana kuwa na mafanikio ya kutosha.
Sawa.
Lakini Haya, okay.
nyuma na wewe.
Mbona nataka makubwa kabisa. Cha kwanza kabisa na nyumba ambayo inaendelea kisasa, lakini pia na ndinga kali. Sawa.
Mashine mkoko.
Gari yako iko hapo nje tukalichungulia kidogo.
Hapana, kwa leo iko gereji.
Nimewaambia.
Ni leo tusiyakuja nao jamani.
Mbwembwe nyingi.
Gari inayo moja. Kwa hiyo kama
Wasikia mwanangu, usifanye mambo yawe marefu. Bestia wewe hapo. Sema naye uenda kakuelewa.
Kwa hiyo vipi? Sikia. Tuheshimiane.
Bestia wewe hapo tuka naye mwanangu.
Umekuja na boda au?
Gari inayo moja jamani. Kama imeharibika sana fanyaje? Si ndio?
Sawa.
Ndio.
Ila kaka sio mbaya, karibu tena.
Haya, asanteni sana.
Suti kubwa.
Sikilizeni kwanza. Nina bonge la moyo.
What is wrong kwenda gonga get loud, baby, my queen, my lady.
Hela changia mimi inakuwaje? Yaani mmechangia mimi kwamba
Nothing to show, and the walls kept tumbling down in the city that we love. Great clouds roll over the hills, bringing darkness from above. But if you close your eyes, does it almost feel like no